Kwa ruhusa yako niseme walau kwa mara ya mwisho. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, waheshimiwa wabunge wote, kwa mara nyingine tena naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Siku ya leo sina maelezo nayo, lakini naomba tu muendelee kunisaidia kumshukuru Mungu pamoja nami. Kwa miaka mingi nimekuwa katika nyadhifa mbalimbali ambazo nimetumikia katika nchi yetu. Nimekuwa nasumbuka sana na umaskini, na kwa sababu ile ile niliyowaambieni kwamba nimevaa kiatu cha umaskini toka utoto wangu. Na kwa hiyo hata nilipokuwa shuleni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilijielekeza zaidi kwenye uchumi wa maendeleo, development economics, sababu nilitaka nione namna gani tunaweza tukaondoka kwenye huu umaskini. Kwa hiyo inapofika siku hii ambayo naamini kwamba waheshimiwa wabunge mtanithibitisha katika nafasi ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amependekeza, ninaamini kabisa kwamba kazi yangu ya kwanza ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu ni kuhakikisha kwamba ndoto ya Watanzania inatimia. Wote ni mashahidi. Nataka kuwakumbusheni kwanza matukio mawili wakati tunamuomboleza rais wetu kipenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pale uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, wote tuliwashuhudia wananchi wanyonge kabisa wakiruka fence kwenda kumsindikiza kipenzi chao wakati mwili wake unakaribia kupakiwa kwenye ndege ili kuja hapa Dodoma. Tukio la pili mliliona hapa Dodoma, jinsi ambavyo bodaboda waliamua kuchukua kazi ya polisi wa barabarani wakamsindikiza kipenzi chao. Kwangu mimi matukio hayo mawili, najitahidi kumcha Mwenyezi Mungu kwa sababu bila hiyo najua mimi si chochote. Lakini kuna maeneo naomba muwe mnasema ukweli. Mimi sio mpole kiasi hicho. Kwenye mambo ya hovyo hovyo ya matumizi ya fedha za umma, hapana, mimi sio mpole. Kwa watu wanaokula rushwa, mimi sio mpole. Na kwa hilo nitaomba mnisamehe. Pale ambapo itabidi kusimamia kazi za umma kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, na waambieni ukweli, nitamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunakwenda sawa sawa. Mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Naomba sana kila mtu kwa dini yake. Dhamana hii ni kubwa. Umaskini katika nchi yetu ni mkubwa sana bado. Tuna zaidi ya watu karibu milioni 14 ambao wanaishi chini ya kiwango cha umaskini. Ni kiwango hakikubaliki.
Kwa hiyo wale ambao tutakuta sijui wanadokoa rasilimali za umma, hao ni wahalali yangu. Nitamsaidia Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Watanzania wanyonge. Mnisaidie sana, Mwenyezi Mungu aniongoze, nisiwe na chuki na mtu yeyote, wala nisionee mtu yeyote katika dhamana hii. Mheshimiwa Spika, napata ugumu kidogo unaponiambia kwamba sasa pengine wakinithibitisha sitarudi tena hapa, na mimi nilizoea na marafiki wengi, nina kaka zangu, nina pacha wangu, sasa nataka kuukana leo, nina shemeji zangu, nina dada zangu, napata tabu kidogo, lakini kwa faida ya nchi yetu na kama ndio utaratibu basi itakuwa hivyo, lakini nitabaki kuwa mwaminifu na karibu sana na bunge hili. Mheshimiwa Spika, naomba nimalize. Naomba nimalize kwa kuzungumza na wananchi ambao wako mbali kidogo na hapa tulipo. Ni ndugu zangu, ni wananchi wa Buhigwe ambao walinichagua kwa kura 77% ili niwe mwakilishi wao hapa bungeni. Kwanza naendelea kuwashukuru kwa heshima walionipa. Kabla ya hapo mimi nilikuwa nimeamua kwamba nikafanye kazi nyingine, na nilisema hivyo kwa kiasi fulani, lakini niliwaruhusu kwamba bado nina nguvu ya kufanya kazi. Ninawashukuru na bado Buhigwe ndio kwetu, nitaendelea kuwa karibu nao. Na mimi nawaombea, naamini kabisa watapata mwakilishi mwingine mahiri kwa ajili ya kusemea matakwa yao, shida zao katika bunge hili. Lakini pia waheshimiwa wabunge wa Kigoma walioko humu, naamini kabisa kwamba bado wataendelea nao kuwa sauti ya wananchi wale wa Buhigwe na Kigoma kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nitakapopata nafasi nitarudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, nitarudi kuwasalimia na tutaona tutakavyoendelea kwenda kutetea maslahi ya wananchi wale na Watanzania wengine. Mheshimiwa Spika, takuwa nimekosa fadhila. Takuwa nimekosa fadhila kabisa. Mwanzoni nimemshukuru mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufikiria kwamba Philip Mpango anaweza kumsaidia kubeba jukumu hili la taifa letu. Lakini niliwashukuru pia chama changu, ndivyo nilivyosema. Kwa hiyo naomba kwa namna ya pekee ni ushukuru sana uongozi wa chama chetu ambao umethibitisha pendekezo la Mama Samia Suluhu Hassan kwamba niweze kumsaidia kazi na wakaridhia. Nitaendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi mpaka nitakapokufa, sio kwa sababu tu ya nafasi ambayo nimependekezwa. Mpaka nitakapokufa nitaendelea kutetea na kuishi nidhamu, maadili na ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Spika, sasa naomba niondoke hapa, lakini I will miss the house. Mjadala mahiri, mjadala ambao unalenga kusukuma maendeleo ya mama Tanzania. Hata wale wachache ambao hawana imani ya chama chetu, najua wengine walichopoka tu, kama mdogo wangu mmoja naona ananiangalia pale. Nitapenda sana mkirudi tukawa pamoja, lakini kukaa kwenu upande mwingine, mjielekeze zaidi na wasihi sana, mjielekeze kwenye priorities za mama Tanzania. Kile ambacho ni maslahi ya mama Tanzania mkitetee bila woga, bila kuangalia kwamba basi hiki kwa sababu kimetoka upande mwingine basi mnakikataa tu. Katika vitu viliniumiza sana ni pale ambapo mlikuwa mnaikataa budget ya serikali, budget ambayo inakwenda kuhangaika na maisha ya hawa Watanzania. Mliangalie sana hilo, sitawasukuma sana, lakini mliangalie sana maslahi ya mama Tanzania kwanza. Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki sana. Katibu wa Bunge, na bado nitaendelea kukuita mdogo wangu, na watendaji wenzako wa Bunge walioko hapa na ambao wako huko wakiendelea kulihudumia Bunge. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Na kwa waheshimiwa wabunge wote, asanteni, asanteni, asanteni. Mungu libariki Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki nchi yetu nzuri ya Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya upendeleo.